Naam, ndio hivyo basi, na ama sherehe hizo tutakuwa tukizifuatilia hapo kesho moja kwa moja kutoka katika mji huo wa Kisumu alipo mwenzangu Kennedy Mureithi. Na Kennedy Mureithi, naamini unanipata kwa njia iliyo safi kabisa. Umekuwa ukifuatilia shughuli ambayo imekuwa ikiendelea, maandalizi ya sherehe hizo, masuala ya kihistoria amepata kuandikisha rais wa kwanza wa taifa lingine kutua nje ya jiji la Nairobi. Kuna yapi ambao pengine unaweza kutuelezea kwa sasa tunapokuwa tukisubiria siku hiyo ya kesho, Kennedy?
Naam, asante sana Daniel Mule ukiwa hapo Nairobi. Na taarifa hiyo ambayo ilikuwa imetayarishwa na Helen Aura ni miongoni mwa masuala ambayo yanazua tumbo joto katika kaunti hii ya Kisumu, na nikikufahamisha tu miongoni mwa vile vitu ambavyo vilikuwa vimepangiwa Rais Uhuru Kenyatta hii leo ni kufungua soko la Uhuru, lakini alilazimika kukatiza safari hiyo ya kwenda katika soko hilo la Uhuru, kwani walihofia kuwa idadi ya watu ambao wangejitokeza katika eneo hilo wangekuwa wengi sana na hawangeweza kudhibiti watu ambao wamefika katika eneo hilo. Kwa hivyo changamoto hili ama janga hili la corona ni swala ambalo linatiliwa uzito sana katika hafla hii ya maadhimisho ya 58 ya Madaraka, na wengi ambao wanazungumza ama wale ambao ama matayarisho ambao pia yametolewa katika siku hii ya leo ni kuwa watapenda kuangalia sana udhibiti wa kusambaa kwa maradhi haya ya corona, na pia pale katika uwanja wa Mamboleo ambapo kesho asubuhi shughuli hii ya Madaraka itaadhimishwa, basi kuna wale ambao wamewekwa kuhakikisha kuwa yule ambaye atakuwa akiingia katika eneo hilo lazima awe na barakoa na pia awe amehakikisha kuwa vigezo ambavyo vimewekwa vya kudhibiti msambao wa corona pia umehakikishwa umeendelea. Lakini nikirejelea tu taarifa yangu Mule ni kuwa leo Rais Uhuru Kenyatta alimkaribisha Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiwe ambaye amefika katika kaunti hii ya Kisumu na nchini hapa Kenya kwa ziara ya kirasmi ya siku mbili. Na katika ikulu ndogo ya Kisumu walipata kujadili masuala kadha wa kadha, miongoni mwao ama la mno zaidi ni biashara kati ya mataifa haya mawili. Utakumbuka kwamba Mule na watazamaji wetu ni kuwa Kenya ni miongoni mwa mataifa hapa katika ukanda wa Africa Mashariki ambayo inashughulika katika biashara na mataifa mengine jirani kama vile Burundi na Kenya. Biashara kati yao wawili ni kuwa ni takriban bilioni 6.7. Kwa hivyo kwa marais hao wawili walitaka kujua, je, ni vipi ambavyo watashirikiana kuona ile volume ya biashara ama uhusiano wa kibiashara kati ya mataifa haya mawili utapata kuimarishwa kivipi ili wote wawili wapate kunufaika na uhusiano kama huu. Tulipata kumsikiza pale Rais Evariste Ndayishimiwe akisisitiza kuwa angependa kuona taifa la Kenya limefika katika nchi ya Burundi na kupata kuwasaidia kuweka miundo msingi. Utakumbuka kwamba kuna vitu kadha wa kadha ambavyo taifa lile la Burundi ambalo halijapata kuwa navyo kwa muda, kama vile hapa Kenya tunapata kupeleka chuma, peremende na vitu kadha wa kadha kutoka hapa taifa letu la Kenya, na masuala kama haya yalipata kujadiliwa. Na miongoni mwa vitu ambavyo viliweka mkataba ni kuna mikataba 7 ambayo ilitiwa sahihi kati ya Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake ama mawaziri katika baraza la mawaziri la Rais Uhuru Kenyatta na baraza lile ambalo lilikuja na Rais Ndayishimiwe, na wote walijaribu kuona je, ni wepi pale ambapo watapata kushirikiana. Cha mno Mule pia nikikujuza tu ni kuwa Rais Ndayishimiwe alipewa ng'ombe 10. Hawa ng'ombe 10 wote walikuwa wajawazito na wanaenda wakitoa maziwa ili wapate kuona je, hapa Kenya kando na kupata maziwa pia wanaweza kupata nyama kutoka kwa wanyama hawa wetu. Kilimo pia kilipata kusisitiziwa sana katika mkutano huo wao ambao ulichukua takriban saa moja. Kwa hivyo ni masuala kadha wa kadha ambayo walipata kujadiliana pale, na Rais Uhuru Kenyatta pia akapewa mwito wa kuzuru taifa la Burundi na baadhi ya wawekezaji.
Hapa jioni tu kulikuwa na mkutano baina ya wawekezaji kutoka taifa la Burundi na wawekezaji kutoka taifa la Kenya, na katika mazungumzo yao walipata kujaribu kuona je, ni yepi ambayo tungependa kuangalia. Rais Ndayishimiwe alipata kuwa rai wa Kenya wale ambao wana miundo misingi ya makampuni ambazo zimeshika zina mnato wa kipekee, akijaribu kusema kuwa kuna maeneo ya miundo msingi wangependa Wakenya wapate kuwasaidia, kuna kuwekeza katika viwanda na masuala kama hayo. Lakini pia mule kwa shughuli ya kesho kuna baadhi ya watu ambao tumepata wamefika, kuna mawaziri, kuna magavana, naye yule gavana ambaye tumeona dakika chache zilizopita ni gavana wa Wajir ambaye ana kesi kotini. Unamkumbuka gavana Balozi Mohamed Mahamud ambaye aling'atuliwa hapo juzi. Leo hii amefika katika kaunti ya Kisumu na anasema yeye ndiye gavana. Tulipata kuzungumza naye hapo awali na anasema atafika pale na magwanda yake ya kigavana, lakini kwa sasa hivi kesho tutapata kumuona kama atapata kupokelewa vyema, lakini kwa sasa hivi na kurejesha kwa mule studioni.
Naam, asante sana Kennedy Mureithi. Taarifa hiyo hakika utakuwa ukitufuatilia hapo kesho kwa kina kujua atakayokuwa yakijiri katika sherehe hizo za madaraka hapo kesho. Na Kennedy Mureithi awali alikuwa ametuandalia taarifa hii kuhusiana na hayo.
Rais Evariste Ndayishimiwe wa Burundi alikaribishwa kwa mbwembwe zake na mwenyeji na mtunzi wake Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ndogo ya Kisumu, akiwa rais wa kwanza kupokelewa nje ya mji wa Nairobi. Hapa gwaride la heshima liliandaliwa, akakaribishwa na sauti ya mizinga 21. Pamoja na ujumbe wake, Rais Ndayishimiwe walikaa katika mkutano wa faragha na Rais Uhuru Kenyatta na baraza lake la mawaziri ili kuweka mikakati ya ushirikiano. Mkutano wenyewe ulidumu saa moja.
We reaffirmed our commitment to strengthen and to even deepen further the long-standing fraternal relations between Kenya and Burundi.
Hapa viongozi wote wawili wakiweka bayana nafasi za ushirikiano katika mataifa yote mawili.
In Burundi, we are committed to improve the business climate in order to attract as much as we can foreign investments. The new investment code is one of the most attractive codes in the continent. For example, the new code grants many advantages to national and foreign investors.
We did agree to renew the Joint Permanent Commission for Cooperation agreement signed in 2008, and our respective ministers will soon convene the next session of the JPCC and ensure expeditious implementation of the new and previous cooperation technical assistance agreements that had been signed previously.
Kwa sasa wingi wa biashara kati ya mataifa haya mawili unaipa Kenya heri kwa kiwango kikubwa, huku Rais Ndayishimiwe akitoa wito kwa Kenya kusaidia kufufua uchumi wao.
We hope that our agreements and memoranda already signed will be effectively implemented for the mutual benefit of our respective peoples.
We underscored the immense untapped potential to expand the value and volume of trade and investment between our two countries. And in this regard, our two ministers responsible for trade and investment were directed to review and address bottlenecks and barriers that are inhibiting the growth of trade and investment between our two countries.
Naye Rais Kenyatta akiwa mtunzi wake Rais Ndayishimiwe alimpa ng'ombe 10 na ahadi ya 40 wengine kabla ya kushirikiana katika sekta ya kilimo.
And I look forward to working closely with you as you endeavor to do and to fulfill your promise and pledge to the people of Burundi.
Kwa Rais Uhuru Kenyatta ni uhusiano ambao anatarajia utaleta msukumo kwa mataifa ya Africa Mashariki kushirikiana sio tu kiundugu bali pia kibiashara. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Kisumu.